وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، فمن تعليم عبادة الحج هو اليقين والصبر. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mafunzo makubwa, ni mengi mafunzo makubwa na makuu katika ibada ya hija kwa mahujaji na hata sisi tulibakia katika maeneo yetu, ikiwa tutawajibika kama tulivyoagizwa na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuyafanya, basi mwisho wa siku ni kuzidi zaidi kilele cha yakini kwa Mola wetu, pamoja kuwa na kilele kikubwa katika upande wa subira katika maisha yetu. Haya ni mafunzo makuu ambayo yanapatikana hasa katika ibada tukufu ya hija. Haj anakwenda katika miji mitakatifu, anashuhudia kwa macho yake na kwa ilmu yake kile ambacho kimejiri katika historia ya Uislamu. Chimbuko la ibada hii ni Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wasalam, wakadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard waliyakuna minal muqinin. Tuliyafanya haya kwa Nabii Ibrahim ili awe miongoni mwa waja wenye yakini. Naam, Ibrahim alikuwa ni katika viumbe wakuu katika dunia, katika mtume wa Allah tabaraka wa taala waliodhihirisha tauhidi ya kweli. Na huwezi kudhihirisha tauhidi ya kweli katika maisha yako na jamii yako kama yakini yako ni pungufu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na lazima Allah akutahini mitihani yake, akuthibitishe kwa viumbe kwamba wewe kweli unastahiki. Wa idh bitala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna qala inni ja'iluka linnasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahadi adh-dhalimin. Kumbuka Allah alipomtaini Ibrahim kumthibitisha kwamba huyu anastahiki kwa mitihani mbalimbali, Nabii Ibrahim akapasi akafanikiwa. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala akatamka wazi kumwambia Ibrahim, sasa wewe rasmi unakuwa ni kiongozi katika jamii ya wanadamu huko duniani. Ibrahim akasema, wa min dhurriyyati, ya Rabbi, naomba na kizazi changu nacho kichukue nafasi hii. Allah akasema, qala la yanalu ahadi dhalimin, kizazi chako kama hakitokuwa mithili yako basi hawezi kupata nafasi hii. Ili waipate nafasi hii wawe mithili yako, wakiwa kinyume si rahisi, hakuna yakini, hakuna subira, si rahisi kulipata hili. Waumini tunaelezwa ndani ya Qur'ani, miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea sisi kuona hadhi katika ulimwengu ni alyaqinu wa sabru. Allah anatuambia waja'alna minhum a'imma yahduna biamrina, tukawafanya miongoni mwao Bani Israel ni viongozi wanaongoza kwa matakwa yetu sisi.
Lamma sabaru, pale waliposubiri, wakanu biayatina yuqinuna, lakini walikuwa na yakini na aya zetu. Alyaqinu wasabru tunalu bihima alimamatun fi din, kuwa na yakini ya kweli muumini na kuwa na subira, bila shaka kwa vitu viwili basi hupatikana usimamizi sahihi katika dunia hii kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Na huwezi kuwa na subira kama yakini yako ni pungufu au haipo. Ili uweze kustahimili kweli kweli, pahitajika wewe una yakini kubwa kwa Mola wako mtukufu. Leo sisi Waislamu tumejenga visingizio mbalimbali vya mizozo yetu, ikhtilafu zetu, ikapelekea sisi kwa sisi kuwa na uhasama, kuchukiana, kutopendana, hata kufanyana uadui katika maisha yetu yote. Tumefikia hatua ya Waislamu tunasingizia ile mitazamo kuwa tofauti, kumbe hili silo tatizo. Tatizo ni sisi wenyewe, nyoyo zetu zina maradhi, na Ibilisi katumia nafasi hiyo hiyo katika kuhakikisha kwamba anafikia lengo lake. Hadith anaizungumza Jabiri ndani ya Sahihi Muslim, an Jabir radhiyallahu ta'ala anhu ardah, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, amesema mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, inna shaitana qad aisa, shetani qad yaisa, ameshakata tamaa, an yaabudahu almusalluna fi jazirati alarab, amekata tamaa kuabudiwa yeye Ibilisi na wenye kuswali katika jaziratul Arab. Waislamu, historia yatueleza ya wazi kwamba Makka na viunga vyake ilikuwa ni jamii ya watu ambao wanaabudia masanamu. Kiongozi mkubwa wa hili ni mwenyewe Ibilisi, kwa maana shetani. Kwa hivyo sasa yeye Ibilisi, kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, amekata tamaa kabisa kwamba watu hawatorudi kule walikokuwa, wakaanza kufanya shirki katika maeneo ya Jaziratul Arab kwa kuabudu masanamu na mfano wake. Hilo amekata tamaa. Almusallun, wale wanaoswali hasa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Siku zote anayeswali hasa basi wa tofauti na ambaye anasali kama anasali tu. Sala hasa inayoswaliwa inampa daraja kubwa sana muumini anayesali. Kwa hivyo amekata tamaa kabisa. Walakin fi tahrish bainahum, yeye amevumbua silaha nyingine baada ya kuona hili ni ngumu kwao, kuweka tafuta silaha nyingine kuitumia, kisha kwamba bado anastahimili, anafikia malengo yake katika ulimwengu huu Ibilisi. Na ni yepi? Kuleta uchochezi na uchonganishi baina ya wao waumini au Waislamu. Ndugu zangu waumini, hadithi hii akizungumza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni miongoni mwa hadithi ambazo zathibitisha utume wake kwa kueleza mambo katika wakati huo, leo yakiwa katika uhalisia wetu sisi katika jamii ya wanadamu leo. Ni vigumu sana kuwaona wale maustadhi, mashekhe wakiabudia masanamu, ni vigumu sana. Lakini ni rahisi sana mashekhe, maustadhi kuishi katika ardhi katika hali ya ugomvi mkubwa sana, na ndivyo ilivyo katika zama na muda tuliokuwa nao. Uhasama mkubwa, chuki kubwa, hata kufika pahala kuchonganishana baina ya maadui, kusalitiana wao kwa wao, na wote wanamkubali Allah na wote hawataki Allah kumshirikisha. Lakini kwenye swala hili imekuwa ni vigumu sana. Fi tahrish bainahum, tahrish Iblis alayhi la'natullah qad awqa alaina alkhusumat washahna walharba bainana, amesukuma kwetu sisi, amechonganisha kwetu sisi mizozo isiyo katika, chuki, vita baina yetu, hatuelewani, fitna. Haya ndio maisha ambayo sisi leo Waislamu tunayo, na haya ndio yanaitia kauzibe, hatuwezi kufikia kule. Nini tatizo? Ukosefu wa yakini, ukosefu wa subira baina yetu sisi, tumeweza kuingia katika mtego huu. Ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihuna. Allah katuhusia, enyi mlioamini, subirini bwana, tena mustahimiliane, jifungeni katika hilo, kuweni imara, mcheni Allah, fanyeni mambo kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, mtaweza kufanikiwa. Al-Imam al-Adham Abu Abdullah Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i, imamu dunya fi asrihi, katika maulama wakubwa, tegemeo kubwa katika Ahl Sunna wal Jamaa, Imamu Shafi rahmatullah alayhi rahmatan wasi'a, ana maneno ambayo aliyazungumza katika karne hiyo, na hivi ndivyo ilivyo kwa wacha Mungu wa wanaona wana firasa maalum. Ana maneno ambayo nayakoti katika diwani yake. Maneno hayo yanaelezea uhalisia wa maisha ya Uislamu katika zama ambazo sisi tunaishi. Naye ameshakufa kitambo huko nyuma huko. Anasema Imam Shafi, naibu zamanana wal aibu fina, sisi tunazitia kasoro zama zetu, kumbe zama jamani hakuna kasoro, kasoro ni kwetu sisi wenyewe. Wa mali zamani na aibun siwana, zama hazina kasoro, aibu ni yetu sisi, sio zama. Sisi ndio tunaoishi katika zama hizo, kwa hiyo tunayafanya sisi usionekana zama ndio zenye kasoro, na wewe unasukumia zama. Hapana, zama hazina kasoro. Kasoro ni mimi na wewe, si viumbe tunaishi katika zama hizi kwa tuliyokuwa nayo, yanayopelekea hali hii tuliyokuwa nayo. Wanahju dha zaman bighairi dhanbin, sisi tuna mashaka makubwa, tunashambulia zama. Zama hizi bwana, zama korofi hizi, kadha wa kadha, dunia sio hii, tunaishi hivyo, tunashambulia zama. Lakini sasa nasema walau nataka zamanu lana hajana, kama Allah tabaraka wa taala atazipa zama hizi ndimi za kuweza kuzungumza zikazungumza, kwa hakika zama hizi zitatushambulia sana, kwani tunazionea kwamba zama ndio zenye mashaka, kumbe mashaka si ya zama, ni si wenyewe. Kama atazipa ndimi Allah zama zizungumze, basi zitatushambulia sana sisi. Jamani nyinyi ndio wenye mashaka, sio sisi. Lakini Allah amezima ndimi, hazisemi, lakini uhalisia ndo huo. Walaysa dhibu yakulu lahma dhibin, jambo la ajabu, hutomuona mbwa mwitu anatafuna kula nyama mbwa mwitu mwenzake, huwezi kuona. Walakin yakulu ba'duna ba'dan iyana au ayana. Lakini jambo la kushangaza, sisi kwa sisi tunalana nyama hivi hivi, twatetana, twasingiziana. Yani wewe unaweza mwenzio kumtia katika hatari wala ujali. Kafiri si kafiri, ukimbwa yule ni kafiri, sio kafiri, ni tatizo. Kwa kuwa kuna kitu mmetofautiana, yeye na yeye mko tofauti katika rai. Hili si tatizo. Kama ni ikhtilafu haikuanza kwetu sisi. Manabii, Nabii Musa, Nabii Haruna watazame, Nabii Daudi na Nabii Suleimani watazame maisha yao, mitume wote ilikuwaje? Njoo katika zama za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na maswahaba, lakini maswahaba akiwa chini yake bado hapakuleta hatari katika jamii ya Uislamu au umma kudhurika kwa sababu ya kukhtilafiana. Ni yakini na subira waliokuwa nayo wao iliyowafanya hivi vyote havikuwa na dhara kwao. Ucha Mungu ambao walikuwa nao uliwafanya kuprotect njia ambayo Ibilisi huitumia katika kuleta mzozo baina yao. Walikuwa serious katika maeneo haya, hakufikia hatua hiyo. Si leo tumetoa nafasi hii, hali imekuwa hatari. Anafika pala Muislamu anakwenda mchongea Muislamu mwenzie katika eneo la hatari, anajua ni hatari. Ukimchongea Muislamu yule, umechongea umma wa Kiislamu, sio yule. Ng'ombe walichongeana, kaja mbwa anataka kula mbwa mwitu, aliyo ng'ombe yule pale yule, akalio ng'ombe yule, kumbe anayemchongea mwenzie aliwe, yeye akaja aliwe mwisho. Sasa ng'ombe wote ashakwisha, kabaki yeye, aliwe yeye.
Kwa hivyo hatari iliyokuwepo ni Uislamu, sio mtu. Muislamu makini sana, tazame ili kwa umakini wa hali ya juu sana. Imam Shafi kwa kuonesha hatari ya chuki baina yetu sisi, hatari ya mizozo isiyo katika baina yetu sisi, anatuambia katika diwani hiyo hiyo shairi jingine inasema, laita alkilaba lana kanat mujawira, ya laiti sisi ingelikuwa majirani zetu sasa sio binadamu, wawe ni mbwa ndo majirani sisi, wawe ni mbwa wa kwetu sio majirani. Walaitana la nara mimma nara ahada, na laiti sisi tusingekuwa tunamuona yote katika viumbe kama sio wanadamu. Sione nikiangalia mbele nimuone pengine mbwa mwitu wa mnyama, kulia mnyama mwingine, kushoto nyuma, lakini simuone mwenzangu katika damu. Yani anazungumzia hali ya hatari ambayo imefikia katika jamii, anatamani hili akikaa hapo alipokaa, basi asimuone mwanadamu kama yeye, amuone mnyama, inakuwa ni salama zaidi. Kwa nini akasema hivyo? Innal kilaba la tahda fi mawatiniha, hakika majibu wakati mwingine yanapokuwa katika maeneo yao majumbani, basi hutulia kimya kabisa. Sasa katokezea huko, lakini pale kwao wakiwa pamoja, wanatulia vizuri, hawana wasiwasi. Wal khalqu laysa bihadin sharruhum abada, ama sisi wanadamu, mtu anapokuwa na shari yake haitulii milele, wakati wote. Waislamu hata ikhtilafu tulikuwa nazo, basi wakati mwingine mtu anafanya kosa, pale anapofanya kosa basi onyeshe kama wewe haujaridhika, lakini muda mwingine ambao hafanyi kosa, mko naye msikitini mnasali pamoja, hafanyi lile kosa lile, kwa nini endelee kuwa na chuki baina yake? Hata salamu hutaki, ukipewa salamu kuitikia hutaki, inakuwaje? Kama kweli umechukia kwa ajili ya Allah, basi hautoyafanya hayo katika muda wote. Kuna mazingira ambayo kweli mliona kosa, ndivyo ilivyo kwa muumini. Kama hakuna kosa, kwa nini uendeleze chuki binafsi katika mazingira kama hayo? Wal khalqu laysa bihadin sharruhum abada, viumbe bwana wanadamu shari yao haisimami, haitulii milele. Kwa hiyo mbwa shari zao wakati mwingine zinatulia, wanatulia, lakini viumbe wanadamu shari yake aliyokuwa nayo hii haitulii, atafika kufa nayo. Faharub binafsika wastanis biwahdatiha, anasema kwa hivyo sasa kimbia. Fahrub, kimbia wewe mwanadamu kwa nafsi yako, hama mazingira hayo ya jamii ya wanadamu aina hiyo, kailiwaze nafsi yako na upweke wake, kai peke yake. Tabqa saidan idha ma kunta munfarida, wakati mwingine fanaka saada, furaha utaipata pale ambapo wewe unaishi ukiwa peke yako, hakuna mtu mwingine, utapata saada. Kaa peke yako. Maneno haya ndugu zangu watukufu waumini, anayazungumza Imamu Shafi rahmatullah alayhi rahmatan wasia katika wakati wake. Leo ni karne ya 21 tunakwenda sasa. Haya mambo ndo tunayo sisi, na wao wamezungumza miaka hiyo nyuma mingi. Uhalisia tunaona leo katika maisha yetu haya sisi Waislamu. Innal Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallama atana almuhla linunhiya khusumatina, Mtume sallama ametupa muda maalum tuondoshe magomvi yetu, tuondoshe chuki zetu. Katupa muda maalum. Hadithi ambayo iko ndani ya Sahih Bukhari na Sahih Muslim, an Ayub al-Ansari, an Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu warda, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalath layalin, haifai, si halali. Mafhumu al-mukhalafa, kinyume chake ni haram. Si halali Muislamu kumuhama Muislamu mwenzie zaidi ya siku tatu. Yaltaqiyani, wanakutana Waislamu hawa, fayuridhu hadha wa yuridhu hadha, huyu anampuza huyu na huyu anampuza mwenzake. Wa khairuhuma man bada bisalam, mbora katika hao yule anayeanza kumpa salamu mwenziwe. Muislamu ikitokezea Ali umekutana, toa salamu mpe. Ndio mwongozo sahihi wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Salamu inaleta amani, salamu inaondosha magomvi. Kama yeye atashikilia msimamo ule, muache aendelee na hali hiyo hiyo, atakwenda jibu mbele ya Allah siku ya Kiyama, baada ya kupewa salamu ambayo ni agizo la Mtume Muhammad salama, akashindwa kuitikia, hakutaka kuitikia, atajibu yeye mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wewe lifanye hilo. Wa khairuhuma man bada bisalam, mbora ni yule ambaye anaanza kutoa salamu. Hadithi nyingine anazungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Abu Daud na Ahmad, faman hajara famata dakhala an-nar, atakayepuuza akamwamwizie zikazidi siku tatu hizo hakurejea akafa, moja kwa moja anaingia motoni huyo mtu, hata kama anaswali kiasi gani, amefanya khairati nyingi kiasi gani, lakini kwa sababu swala hili ameshindwa kulidhibiti ataingia motoni. Faliyadhu billahi min dhalika. Waislamu, hadithi anazungumzia Abu Huraira ndani ya Sahih Bukhari ya kwamba Mtume anasema tuftahu abwabul janna fi kulli ithnaini wa khamisin, milango ya pepo kila Alhamis na Jumatatu milango inakuwa iko wazi. Fayughfaru likulli abdin la yushriku billahi shay'a, anasamehewa kila mja ambaye hana shirki, hamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala, illa rajulun, isipokuwa mtu mmoja, mashallah, hana shirki lakini ana jambo jingine. Jambo gani hilo? Illa rajulun kanat bainahu wa baina akhihi shahna, yule mtu ambaye yeye na ndugu yake ana ugomvi, ana chuki, huyu pamoja na kwamba amshirikishi Allah tabaraka wa taala, anakosa bahati hii ya kusamehewa. Fayuqalu, panaambiwa na wale waliopewa jukumu hili ya kwamba undhuru hadhaini hatta yastaliha, wawekeni pause hawa wawili, waacheni kwanza wawili hawa mpaka wapatane, mpaka waelewane, mpaka wakae sawa. Bila hivyo haiwezekani. Waislamu, haya yote yanasababishwa na ugumu na matatizo ya nafsi zetu, na sisi tuna vyanzo vingi ambavyo vinasaidia kurekebisha haya. Funga ya Ramadhani ambayo kila mwaka unaifunga, funga za kawaida katika siku za kawaida ambazo funga, usomaji wa Qur'ani, ibada ya hija na mengi, maombi kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa nini basi sisi tunaishi katika visa kama hivi na mazingira magumu kama haya? Allahu nuru samawati wal ardi, Allah ni nuru ya mbingu na ardhi. Allah ni nuru. Aminu billahi wa rasulihi wa nuri alladhi anzalna, muaminini Allah na mtume wake na nuru tuliyoteremsha, ay alquranul karim. Kad jaakum min Allahi nurun wa kitabu mubin, nyinyi mmejiwa kutoka kwa Allah na nuru, ay Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa kitabu mubin. Kaifa naishi fi hadhihi dhulumat, vipi Waislamu naishi katika mazingira magumu kama haya? Kwa nini? Aina alaib? Alaibu fi alquran, alaibu fi dunya, la, alaibu fina, aibu ni sisi wenyewe. Kila mmoja arudi aikague nafsi yake, aiweke sawa. Hakuna lisilowezekana, bali Allah tabaraka wa taala ameahidi malipo yasiyokuwa na mpaka kwa mtu mwenye kusamehe. Katika mambo matatu katika dini ambayo thawabu zake hazina mpaka, likiwemo na hili la kwanza ni funga. Funga fa innahu li wa ana ajzi bi, malipo yake ni tofauti, khas, hayana idadi maalum. Lakini subira, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabi, watu wanalipa malipo yao pasina kuwa na hisabu. Wenye kusubiri wanalipwa bila idadi ya malipo. Aya Surati Shura, Allah anasema faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Faman afa wa aslaha, atakayesamehe safi kabisa ndani ya moyo wake, habaki na undani, sio mdomoni, kwenye moyo wake amesamehe kweli hasa. Na ukisamehe kweli, tutaona matendo yataakisi matendo yako. Akarekebisha, islahi ikapatikana, watu wakawa pamoja, Mambo yao ya pamoja. Fa ajruhu ala Allah, wallahi malipo yake siri anayejua mwenye Mola mtukufu, haina idadi maalum. Waislamu, kila ukiona malipo makubwa kiasi hichi usidhani jambo ni rahisi, panataka azma ya kweli. Inna dhalika min azmi al-umuri, ni katika mambo ambayo yanahitaji azma ya kweli, na inamtaka mtu wa aina gani mwenye sifa hiyo anaweza kafanikiwa, bila hivyo haiwezekani. Rejea katika hadithul ifqi, tukio la uzushi ambalo Abdullah ibn Saba Saluli na wenziwe waliotengeneza mazingira ya kuleta shubha kwenye Uislamu, kumsingizia biashara kwamba amezini. Fitna hiyo ilikuwa kubwa sana, ikatibuka katika jamii. Sasa kuna baadhi ya watu pasina kuelewa mbinu na ujanja unaotumika na maadui zetu, wakavamia jambo lile, wakawa wanalieneza kweli kweli. Katika hao Abubakar Siddiq alikuwa ni mfadhili mkubwa sana, akitoa kwao. Aliposikia na kuona ile hali, Abubakar Siddiq akaapa, akasema, sasa kuanzia leo fulani fulani sitoi tena support yangu kwao, sina msaada kwao, sitoi msaada kwao. Kaapa. Damu zito kuliko maji. Kitendo ambacho alikifanya ama anakifanya kinapelekea hatari kwenye umma wa Kiislamu, lakini mwanaye Bi Aisha mpaka anatolewa kwake, analishwa kwake, fitna imeenezwa wakiwa miongoni mwao. Qur'ani ilishua ikamweka mbali Bi Aisha na watu wakahukumiwa. Abubakar Siddiq naye alikuwa na maneno ambayo aliyazungumza. Katika maneno hayo, sitoi sasa nakatisha msaada kwa watu hawa. Angalia watukufu wa Islam, Allah tabaraka wa taala kateremsha aya hususia kwake yeye Abubakar Siddiq na wengine ni mfano wao. Qur'ani maana si ya yule sababu sote, lakini tutazame Qur'ani ilivyoteremka. Abubakar Siddiq baada ya kuelekezwa hilo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwaje? Allah anasema katika suratu Nur aya nambari 3, anasema wala ya'tali ulul fadli minkum wasaa, na wala wasiape wale ambao Allah amewapa kuliko wenzi wao, wafadhili katika jamii na wenye uwezo mkubwa, wasiape alla yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin, kwamba sisi hatuwapi tena jamaa wa karibu, masikini na muhajiri, hatuwapi tena katika njia ya Allah tabaraka taala, fi sabilillahi, hatuwapi, wasiape. Allah anasema wasiape, waliyafu waliyasfahu, ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum. Tazameni jamani Uislamu, wasiape hivyo, bali sasa wao wasamehe, tena wawe safi katika nyoyo zao, undani waondoshe kabisa weupe, kwani nyinyi hampendi kusamehewa na Allah tabaraka wa taala. Tazama fadhila nyingine hiyo, unapomsamehe mwenzio na wewe una mashaka mengi, Allah anakusamehe kupitia kumsamehe mwenzako. Wewe usiombe msamaha, kitendo cha kumsamehe mwenzio tu na wewe Allah anakusamehe. Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, hamtaki Allah kusameheni? Hapana, bila shaka tunataka. Wallahu ghafurun rahim, Allah ni mwingi wa msamaha na mwenye huruma sana. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islam, Sidiki baada ya hii kuteremka, japo kuwa aliapa, basi akarejesha moyo wake, akakunjua moyo wake, misaada kama kawaida akawa anapeleka kwa wale ambao aliapa kwamba hataweza kuwapelekea. Leo sisi ndio maisha yetu. Wewe mfanyie mtu mema, kosa dogo likitokezea, wewe hufai maisha yake yote. Hata ambiwe, anasema hapa ashuke Jibril, mimi ndo hivi nilivyo, wala sibadiliki wala siondoki. Hakadha hadha wal muslimu al-yawm, huyu ndo Muislamu wa leo. Aina nahnu nadhhabu, tunakwenda wapi sisi? Wa idha qara'ta al-Quran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu yaghfir lakum wad'uuhu yastajib lakum ud'u Allaha wa antum muqinun bil ijaba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhana man ba'atha Muhammadan bikitabin kashamsi fi duhaha wa bisunnati kalqamari idha talaha Wa man tabi'ahuma sara fi dawi an-nahar idha jallaha wa man arada anhuma asha fi dhulmati al-layli idha yaghshaha. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ibadallah, al-yaqinu was-sabru tunalu bihima al-imamatun fi din. Yaqini Waislamu ya kweli sisi kwa Mola wetu na ustahimilivu subira ndio vitu pekee vitakavyoinua umma huu katika ulimwengu tuliokuwa nao. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo inaizungumza Abdullah ibn Umar, Albani katika kitabu chake Sahih al-Jami asema hadithi ni sahihi. Anasema Mtume wetu Muhammad sallama, thalathu muhlikatu wa thalathu munjiyati, mambo matatu yanaangamiza na matatu yanaokoa. Matatu mtu akiwa nayo asipoyaacha yanateketeza kwake na jamii, lakini akhera ndo zaidi. Na matatu akiwa nayo katika ulimwengu huu mafanikio makubwa sana atakuwa nayo yeye na jamii yake, na akhera ndo zaidi. Fa amma athalath almuhlikat, matatu yenye kuangamiza. La kwanza fashuhun mutaa, uchoyo, ubakhili uliopita mpaka kwa kiumbe kuwa nao. Inafika pala hata mwenyewe anajihatarisha maisha kwa sababu tu ya uchoyo alikuwa nao kwenye nafsi yake. Hii ni hatari sana kuwa nayo. Jambo la pili, wa hawau mutaba, matamanio yenye kutiiwa, yenye kufuatwa, anatii matamanio yake ya nafsi, anaacha uhalisia. Hatari kubwa sana. Hapa ndipo ambapo tunaangamia Waislamu. Twajua ukweli, tuna ilmu, lakini hawa imetushinda, tunakuteketea. Na jambo la tatu, ijabul mar'i binafsihi. Hili nalo ni tatizo kubwa sugu, ni ile mtu kujiproud, kujiona, ghurur katika nafsi yake. Hataki kutukua mtu wa chini, hataki kushindwa, taka daima awe juu. Ijabul mar'i binafsihi, hatari. Matatu haya mtu akiwa nayo yanateketeza, yanaangamiza kwa nafsi yake na jamii, mafanikio yapatikani. Sasa niambie, sifa hizi zivalio na wale watu ambao jamii naona hawa ndio vioo, wakawa na sifa hizi, tunakuwaje? Tunaelekea wapi? Tutafika wapi? Amma almunjiyat, ama yenye kuokoa, fa khashyatullah fi sirri wal alani, kumwogopa Allah katika siri na dhahiri yako. Siri na dhahiri yako unamwogopa Allah. Haya yanasaidia mafanikio makubwa sana duniani na akhera mbele ya Allah tabaraka wa taala. Jambo la pili, walqasdu fil faqri wal ghina, kuwa tayari kuwa na ukatikati katika hali zako zote, unacho huna, tajiri maskini, hufiki pahala ukamwasi Allah kwa sababu unacho, au ukamwasi Allah kwa sababu huna. Wewe unacho huna, wewe uko na Mola wako tu moja kwa moja. Jambo la tatu, al-adlu fi ridha wal ghadabi, hatari kubwa, kuwa mwadilifu katika hali zako zote. Umependa, umeghadhibika, tengeneza uadilifu. Dini nasemaje? Kukaa katika mstari hapa. Ya Rabbi ruzukna kalimatal haqi inda alghadab. Dua Mtume kaiomba sana hii. Kwenye ghadhabu mara nyingi huacha mstari watu wakaona hata akiambiwa sikii, ghadhabu Ibilisi ashakalia. Mtume salama alikuwa na sahaba ni usie, akasema la taghdab, la taghdab mara tatu. Haina maana kwamba utukasirika wewe, reaction ya ghadhabu ndio isiyotakiwa. Huwezi kumzuia mtu ghadhibika, ni maumbile hayo, lakini reaction ya ghadhabu ndio isiyotakiwa. Sasa uombe Allah kuruzuku al-adl fi ridha wal ghadab. Haya matatu tukiwa nayo, basi Waislamu tumefanikiwa. Kinyume chake ni mtihani mkubwa sana. Qala alayhi salatu wasalam, man salla alayya salatan salla Allahu alayhi ashra. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء دين. اللهم اجمع كلمة هذه الأمة على الحق على الهدى، وقلوبنا على التقى، ونفوسنا على المحبة، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام Rabbi najina min adh-dhulumati nur birahmatika ya arhamar rahimin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.